Nakukaribisha kwa kipindi cha Tuliza Moyo. Ni wakati kipindi hiki tunatuliza moyo, hata wewe jitulize. Mahali ulipo, ninakuhimiza tuliza moyo. Ikiwa unatembea, na kuhimiza tuliza moyo. Yale unaona yote, tuliza moyo mama, tuliza moyo baba. Shangazi, tuliza moyo. Kwa maumivu, tuliza moyo. Mungu ako pamoja nawe. Naenda kwa tutasoma andiko, lakini kabla niende kwa andiko nitaomba. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, kipindi cha Tuliza Moyo mkononi mwako, ukitakase, ukiguse na mkono wako mtakatifu. Baba, tunasema asante. Na kwa Yesu nimeomba, amina. Mpendwa mtazamaji, wale wanapiga simu wakisema kipindi cha kutuliza moyo kimewatuliza, wengine wamebarikiwa, wengine wamepona, hata walikuwa na mizigo, Mungu amewagusa, amewaondolea mizigo. Nashukuru jina lako nikisema na asante. Siku ya leo tunaenda kwa kitabu cha Zaburi 117. Na nataka nisome. Tutaenda na wewe pole pole, Mungu akiunganisha mistari ingine tutakuwa tukisoma. Nasoma kitabu cha Zaburi 117 mstari wa kwanza. Haleluya! Enyi mataifa yote msifuni Bwana. Mpendwa mtazamaji wangu, wewe ni mmoja kwa watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu, sisi tutaitwa taifa. Taifa litasimama tukiwa sisi tunanyenyekea kwa kutii sauti ya Mungu, kwa kunyenyekea kwa Mungu wetu. Yesu Kristo akiwa ndani mwako, ukinyenyekea kwa jambo lolote, yeye atalitenda. Ni wakati shida inaingia ndani ya moyo wako, ukituliza moyo umuite, yeye ataliondoa uzito huo. Kristo alijitoa nafsi yetu kwa ajili sisi tukombolewe. Kuokoka si ya kumaanisha ya kwamba umeokoka. Wewe uliokoka tu, lakini tunataka ukombozi. Ukombozi ukiwa ndani mwako, utaona ya kwamba mwenzako akikosea utamuita umuonye, na asipoonyeka ndipo mataifa wataingia. Haleluya! Kristo ni Kristo. Kristo ndiye analinda walio wake. Hapa Biblia imesema haleluya, enyi mataifa yote tumsifu Bwana. Tumsifu Bwana. Enyi watu wangu muhimidini, maana fadhili zake kwetu sisi ni za milele, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Kristo amekutambua. Kristo anakujua. Kristo kwa hesabu yake uko kwa hesabu yake. Usije ukakata tamaa ukasema ya kwamba Kristo anijui. Kristo anakujua. Kristo anakutambua. Kutembea kwako, kukaa kwako, kuongea kwako na hata kuangalia kwako, Kristo anakutambua. Jambo la maana kwa mwanadamu, sisi kama taifa tunyenyekee, tuwe watu wa kuangalia wenzetu. Usije ukakosea mwenzako ukamfinyilia chini, unataka afunjike. La, Yesu alileta neno takatifu liwe na msamaha. Ukienda kwa kitabu cha Mathayo 6:14 inasema ya kwamba usamee ule unaona na macho yako, naye Mungu mwenye anakuona ndani ya moyo wako, sirini ya moyo wako, na atakusamea. Sisi inafaa wakati tunatembea tuwe watu wa msamaha, na yeye ni wa milele kwetu kwa ajili ya rehema. Ako na rehema mingi mingi sana kwa ajili ya kulinda watu wake. Ni mangapi unakosa lakini anakusamehe. Ni mangapi unanena isiyofaa, isiyo halali, lakini yeye anakupa msamaha, unaishi. Hebu jioji ndani mwako, ni mangapi yale unatenda mazuri na mangapi yale unatenda mabaya. Yale mabaya inafikia Mungu wako, inamfikia, lakini yeye ni wa msamaha, anataka ujirekebishe. Vile wewe unafanya fitina kwa mwenzako, yeye anakujua, lakini anasema umsamehe ule ako na fitina juu yako. Umsamehe, naye Kristo atasamehe, atakusamehe. Wakati unatembea ukijipanga vile unaweza uwa mwenzako, umtoe uhai, ujue unakosa.
Ni wakati anakuangalia utupu, uachana kuwa wenzako, wewe unaona ya kwamba hakuoni. Yeye anakuona, lakini anataka tu upatilike. Wakati unasema ya kwamba leo nitatendea huyu kitendo fulani, na hiki kitendo lazima kionekane, ujue ya kwamba hiyo damu itarudi kwa mikono yako, na hiyo damu ikirudi kwa mikono yako, utatafuta msamaha, hautapata msamaha. Utaanza kusema ya kwamba wameniroka, utaanza kusema ya kwamba niko na maadui, na wewe ndio ulikuwa adui wa kwanza kwa viumbe vya Mungu. Wewe ni mwanadamu. Yesu Kristo alikuja atuokoe, aokoe ulimwengu wote, mpaka kwa samaki, hata kwa ndege wa angani alileta msamaha, lakini sisi hatuna msamaha. Ebu ndugu yangu, dada yangu, baba yangu, shangazi, kuwa na msamaha ndani ya moyo wako. Wacha kupepa maneno, wacha kuchirundikia maneno, inakuletea uzito ndani ya moyo wako. Hata ikiwa mwenzako amekukosea, mwite muochiane kwanza, umuochi uone angali na ile upumbavu ndani mwake, ama angali na mawazo mabaya, ama angali na fikra mbaya. Ukae na yeye, ushawishiane na yeye kiutaratibu, utapata ikiwa alikuwa na Mungu karibu amemshukisha visiko vile visito ndani ya moyo wake, yeye mwenyewe atasema ya kwamba tafadhali nisamehe, sitarudia kosa kama hili. Lakini unapata mtu anakukosea na hana msamaha, anakukosea na hana msamaha. Ujue mambo kama hayo ndio inaletanga aibu, watu kuuana. Unakata mwenzako na panga, unaweza pandwa na hasira, unaambia mama wa nyumbani toka kwa nyumba. Tuliza moyo, tuliza moyo kabla ufanye jambo. Kaa mahali unyamaze, kaa chini utulie, tuliza moyo, tulia, uone Mungu ananena nani na nini nawe. Katika ukombozi wako ni kilo ngapi? Ukiwa umeokoka na uko na ukombozi, lazima utakuwa na kilo. Sisi hapa duniani tunapendelea kwenda kununua nyama kilo, sukari kilo, lakini nataka kilo ya wokovu ni kilo ngapi? Mpendwa, tafuta kilo zako za wokovu ni kilo ngapi? Yale matendo umetenda mazuri ni kilo ngapi? Yale kuongea mambo mazuri ni kilo ngapi? Sisi tunang'ang'ania tu kuongea kwa ajili mate iko kwa ulimi, lakini kupima maneno kwa ulimi hatuna kipimo. Ujue kwamba hapo unaotea, unaharibu wokovu. Tukienda kwa kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 13, mstari wa 13, 118 mstari wa 13 inasema hivi: ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sisi tukikaa dunia hii, hata kanisani, wakati mnaona tunapika shangwe vikelekele, mhubiri anahubiri, mwingine anasema amen, ujue yeye anachukua amen kwa ajili ya vitina alikuwa anafanya, anataka kusema amen. Lakini nataka ni washauri wapendwa, sema amen ya ndani ya moyo wako na Kristo. Wacha kushangilia uchafu, wacha kushangilia mabaya, epuche angalie. Huyu Daudi anasema watesi walimshambulia wakataka aanguke, lakini kwa ajili ya imani alikuwa nayo, Yesu Kristo alikuja akamnyanyua mpaka akapata nguvu katika ulimi wake, alipata ako na wimbo. Ebu niambie ni nyimbo ngapi nimetunga tangu uokoke? Ama wewe ni kukopi tu za watu, ni kukopi za watu. Mungu amekushukishia wimbo gani? Tunasema Biblia imesema hapa Bwana hapa imesema ya kwamba haleluya, hapa mstari wa 13 imesema Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu. Bwana ni nguvu zangu na ni wimbo wangu. Ebu angalia ni wimbo gani unatunga. Ujue watu wengi wanatunga fitina, watu wengi wanatunga uchawi, watu wengi wanatunga ulevi, watu wengi wanafanya biashara ya kuwa akili za watu. Kama we ni Mkristo, wachana na pangi.
Kama wewe ni Mkristo, wachana na uchawi. Kama wewe ni Mkristo, wachana na nyoka. Kama wewe ni Mkristo, wachana na jura. Watu wanapendelea vitu kama hizo ili ziharibu watoto wa watu. Lakini Daudi alisema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa jambo lolote. Yeye anataka ukombozi ukae ndani mwake, atembee akisaidia wengine. Hata wewe jitoe uwe mtumishi wa Mungu, jitoe utoke kwa vitina, uwe mwinjilisti, jitoe uwe kanisani ushers wa kuokoa ule anataka kuanguka chini. Sio lazima mtu aanguke chini. Utakuwa ushers ukiona mtu amelemewa na mawazo, unaenda unamtuliza kwa mafundisho. Wakati unamfundisha, yeye anajua ya kwamba wewe ni mmoja wa injilisti wa Yesu, lakini ujina ya ushers. Kanisani, ukiwa kanisani, wacha kuanza kupishania vitu ya kanisa. Pishana na vipawa vya Mungu, vikae ndani mwako vipawa. Usiwe na kipawa moja. Kipawa moja utakuwa mtu wa kupika wenzako vitu. Kwa ajili ni moja, wakati unataka kutumia hiyo kipawa, mwingine na kipawa iko ndani mwake, utaona mnapikana vita. Itisha malaika wa kushukishie vipawa. Ukiwa na vipawa kanisani, ukijua wewe unacheza drama, wewe wakati mwingine amekuja ameshika drama, mwachie acheze Jumapili yeye aende. Ikiwa unacheza keyboard na umeingia naye ameingia, Roho wa Mungu ameshuka kwa mikono yako, mwachie acheze. Ikiwa ni kuhubiri, wacha ahubiri. Yesu Kristo alileta ujumbe kwa kila mtu ahubiri Injili. Alileta ujumbe kwa kufundisha, alileta ujumbe wa unabii. Usije ukafanya unabii wa kukosanisha jirani yako. Fanya unabii wa kutoa vikwazo ndani ya moyo. Tuliza moyo mama. Watu walikufanyia vitina, hatuulindi nyumba yako vizuri, mpaka ikaingia kwa mzee akaanza kudhulumu, ama mama ukaanza kudhulumu mzee. Tuliza moyo, Bwana ndiye mchungaji wako, hutapungukiwa na kitu. Zaburi 23 na inasema hivyo, hautapungukiwa ikiwa wewe unaomba. Lakini usipoomba, hatukae tu Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, utapungukiwa. Chukua imani kwa kila wiki, chukua maombi siku mbili moja kwa kila wiki. Hivyo wacha waseme unajitaabisha, lakini unajitaabisha kwa ajili la jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na wakati unafunga, yeye anakuhesabu kuwa mtoto wa Mungu. Wacha watu waende kanisani kwa ajili ni watu wa Mungu, lakini wewe funga uende kanisani kwa ajili wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Unaweza enda sokoni, watu wengi wameenda na vitu. Kuna ule wa nyanya, kuna ule wa maembe, kuna ule wako na nanasi, lakini wao watu wote wanaendaka kanisani. Lakini ukienda wakati wa kutandika hizo vitu, wana miungu mingine wanaweka chini, alafu wanaweka gunia juu, hati ndio sasa Mungu wao wa kuwaletea. Ndio unapata vitu zao vimeoza, hazitauzika, hazitanunuliwa, sitakuwa vitachakaa na vitaharibika. Na anaanza kusema ati wajao wako sokoni, mwenyewe alikiroka. Ndio vile hata boma lako, ukipenda kwenda kwa fitina kwa mapoma za watu, ukisengenya watu, boma lako litachakaa, litaanguka, na ule mwenye unapelekea fitina atainuka. Mungu atamuinua. Yesu Kristo anataka tuache uchawi. Yesu Kristo anataka tuache fitina. Yesu Kristo anataka tubatizwe kwa maji mengi. Ingalau wengine wanasema maji mengi ni mbaya, lakini ukataa maji mengi, lakini maji mengi. Roho Mtakatifu, wakati unasimama, unasimama kabisa. Hakuna haja uende ubatizwe tena urudi kwa pombe, ubatizwe urudi kwa pangi, ubatizwe urudi kwa njia kuongoja watu wenye wanatoka soko unakata na panga. Na ule, wacha nikwambie, ni ule mtu anashika panga anakata mwenzake, anamuua. Hiyo damu haiendi bure, inarudi kwako mwenye ulimwaka damu. Mikono yako itakuwa na damu mpaka mwisho. Hata utupu namna gani, usipokiri na ulimi na ufunge ulilie Mungu, hiyo damu itaingia mpaka kwa watoto wako, kwa uzao wako. Watu wengi wamesahau ya kwamba waliua watu, wachaomba msamaha, wanasema Niko na watoto 8, 10, 20, 18. Nilipata mwingine alizaa watoto 50. Mpaka nikainama chini nikasema yeye ni mwanadamu ama ni samaki? Na nataka nikwambie yale matendo alikuwa anatenda yote itachipuka kwa hao watoto. Na ikiwa wewe ulikuwa unahubiria watu maelfu, watoto wako uzae watahubiria watu. Sasa wewe jiulize, matendo yako ni mbegu itamea watu waione ni mzuri ama ni mbegu mbaya? Na je, tangu uanze kuokoka ni wangapi umepeleka kwa Kristo? Hiyo ndio kilo moja. Ukipeleka mtu mmoja kilo moja. Ukipeleka 30 kilo 30. Na kilo, kufuatana na kilo, na uangalie matendo yake ni matendo gani, ni mazuri ama mbaya. Kristo atasimama nawe mpendwa, tuliza moyo. Mama mwenye ulikuwa umeamua ya kwamba unaacha ndoa yako, unaenda, tuliza moyo. Kristo anakupenda, anasema mwanangu, tuliza moyo. Hata mzee mwenye ulikuwa umeamua hatutaki huyu mwanamke, wewe Mungu alikuumba, amekupea mwanamke, mlinde sawa sawa. Kama huna chochote kwa mikono, mwambie dada yangu, mimi leo naona niko mikono kavu, lakini Mungu akipenda tuwe na upendo tutapata. Kristo atasikia. Lakini mambo ya kujiinua na kujipeperusha, wewe unataka kujionyesha, hayo yote ni umande. Umande asubuhi ni nyingi sana. Saa hii, saa 3, saa 4, saa 5 hakuna umande. Wokovu kama huo wa umande wachana nao. Okoka ufanyie Mungu kazi. Okoka uende kanisani. Okoka simama na kanisa lako. Okoka usimame na mchungaji wako. Lakini kusema umeokoka na umebeba vifurushi kwa mabega si mzuri, utakuwa kama wazimu. Mtu wa kuokota okota runeno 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 runeno, huyo ni kama wazimu. Wazimu kukua wazimu, anaanzia kwa katawi kamoja, anachukua hii karatasi, anachukua hii container, anachukua hii, na itapatikana ni mzigo, itabidi aweke kwa mkongo. Na wakati anamweka kwa mkongo hiyo, itabidi sasa aonekane ni wazimu. Ni mchana lakini ameenda kulala kwa lami, anaona ni usiku. Na usiku na anatembea tu akiongea peke yake. Ujue Mungu anaweza kubadilisha hata we mhubiri mwenye unatenda mambo mabaya, kubadilishe mpaka uanze kutembea kama huyu wazimu. Wewe mama kanisa mwenye unachukua vitu unajipangia kwa wenzako, unawatoa uhai, we ujue Mungu atakubadilisha uwe wazimu. Na Mungu akikubadilisha utaanza kusema kanisa ndio imeondoka. Hapana, ni ile sadaka ulipa, ni ile mchungaji uliua, ni ule karani ulifanya kawacha wokovu kwa ajili ya ulimi mbaya. Ni watu wengine wanapata lahana kwa ajili ya ulimi mbaya wa uchungaji wao. Usinyoshee mchungaji kitole. Usimnyoshee mchungaji wako kitole. Ikiwa amekukaribisha kwa matibabu, nyenyekea. Nyenyekea, uwe mtulivu, utulie. Wakati utakaa na yeye atakusongesha. Lakini ukienda kwa ajili wewe unaingia, wewe ni mgeni na unasema niko na vipawa kacha, hata huwa na mulika mulika, unamulika mulika. Kwani Mungu amuliki? Wewe ndio unamulika mulika. Tuseme ukweli ndani ya kanisa, tuwe Wakristo wazuri. Namaliza hivi. Mpendwa, kama wewe unajua ya kwamba Mungu anataka kutumikia, jaribu sana kunyenyekea na kutubu. Kunyenyekea na kutubu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 17:30 inasema, ikiwa jambo lolote limesuka ndani ya moyo wako lililo zito, enda pole pole kwa mchungaji wako, mwelezee, na atasikia vile umemwelezea. Zingatia vile atakuambia. Ubaya wa Ukristo wanaenda kwa mchungaji kama ashatenda, alafu anaenda kuona mchungaji atakwambia nini. Ujue jana mimi vile nilitoka kanisani, shetani alikuwa anataka kunijaribu niende kukunywa pombe. Ni vizuri kukunywa pombe? Na yeye alikuambia ukitaka ukombolewe wachana na vitu vya kale, ulevi, uchawi, usherati, ufisadi, wivu, uachane. Sasa unamuuliza ni umekunywa, unataka kumjaribu uone atajua umekunywa jana pombe.
Ukijaribu mtumishi wa Mungu unajijaribu mwenyewe. Nakwambia, ukisingizia mtumishi wa Mungu, wewe malipo utapata tu mwenyewe. Mtumishi wa Mungu alipakwa mafuta, haukupakwa naye mafuta. Mtumishi wa Mungu anakesha kwa ajili ya moyo wako. Ni wakati anakesha, anataka Mungu akulinde, Yesu Kristo akupake upako wa kuingia kanisani, kutunga nyimbo na kuimba. Wakati unaanza kuimba, atakusongeza polepole, anakuleta polepole. Namaliza hivi, naona dakika zinaniacha, lakini nami nataka nikabiliane naye nimalize sawa sawa. Tulikuwa na mama mmoja. Huyo mama alionekana shujaa sana kwa uchawi, na alikuwa anapika mandazi anauza. Mandazi hayo alikuwa anauza, na wasimu mmoja akagundua njia mahali pale akienda atakuwa akipata mandazi tatu tatu. Sasa huyo mama aliona huyo wasimu anamchokesha, akanunua sumu, na ako na watoto watoko wanaendanga shuleni. Ni kumbe hao watoto nao wakiona huyo wasimu walikuwa anafanya naye mzaa, anawapatiako ile amepepa. Mchawi unanifuata. Na wakati mama huyo alikasirika, akachukua sumu akaweka kwa vyakula, kwa mandazi. Wakati huyu mchawi alikuja kuchukua, na huyo mama akaweka sumu kutoka, na anakutana na watoto wake huyo mama. Huyo mama ajui watoto watakutana na wasimu. Wasimu naye kuleni hii, kuleni hii, anacheza kidogo, wakakula. Kwenda nyumbani tumbo inawauma. Wakaambia mama, tumetoka shuleni tumekutana na wasimu ule anakujanga hapa maandazi, ametupea maandazi tumekula, tumbo inatuuma. Kuongea hivyo sio muda mmoja akaanguka akakufa. Anaendelea mwingine akaanguka akakufa. Akaendelea mwingine akakufa. Huyu mama alianza kusema, ningelijua singelifanya hivyo, Mungu nisamee, Mungu nisamee. Anasema Mungu nisamee, na wametoka. Sasa yale unatenda kwa mtoto wa mwenzako, yale unatenda kwa jirani yako, unajitendea mwenyewe. Mungu wa amani awabariki. Naomba. Baba, katika jina la Yesu nasema na asante kwa ajili ya kipindi ya Tuliza Moyo, kuhusu wapendwa wale wamesikia mafundisho, wanyenyekee, watii sauti ya Mungu, matendo yao iwe tofauti na mataifa. Baba, tuone mkono wako, nitasema asante. Mungu wetu, najua ya kwamba ni wengi wanaendelea kusikia kipindi cha Tuliza Moyo. Baba, iwatulize waende kanisani, hata ikiwa walikosana na wenzao, watulize moyo, waingie ndani ya kanisa. Kristo asimame katikati yao awabariki. Ubaya kuandama neno la Mungu na kemea ipate kushindwa. Kwa Yesu tunaomba. Asanteni wapendwa watazamaji, karibuni wiki ijayo, Mungu akipenda. Namba ya simu 0796 40 1870. Barikiwa. Ukitaka kusapoti kipindi, namba iko hapo chini. Simama nami tutulize wapendwa wa mioyo yao kwa ajili kupitia Pendo TV, furaha kwa jamii. Amina. Mpendwa, ule ungelipenda tushiriki na wewe kwa kanisa lako, nikuje tufanye ibada na wewe, chukua hiyo namba nipigie. Asante, karibu.